Ninataka niseme neno moja tu kwako. Katika kuenenda kwako katika maisha, ni vizuri kutambua hili kwamba Mungu anakuwazia mema. Wanadamu wanaweza kukuwazia mabaya. Hata wewe mwenyewe unaweza kujiwazia mabaya, ukaona umeachwa, ukaona ufai, ukaona wewe sio kitu kwenye maisha kutokana na machangamoto unaopitia. Lakini siku ya leo na habari njema kwako, ninakuambia hivi, Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Acha kujidharau. Yaani kuna maneno ulitamkiwaga tu ukiyakumbuka unakosa nguvu. Unajiona mimi ni yule wa kushindwaga tu, mimi sina bahati. Nakwambia usijidharau. Mungu anakuwazia mema. Na ikiwa Mungu aliyekuumba anakujua kuliko mwanadamu anavyoweza kukujua, kuliko hata wewe mwenyewe unavyoweza kukujua, na anasema anakuwazia mema, jiamini, jikubali, shukuru Mungu, fanya mambo yako ukijua Mungu yuko pamoja na wewe. Jiwazie mema. Mimi siku zote napenda kuambia watu jiwazie mema. Jinsi unavyojiwazia na unavyojiona utakuwa hivyo. Shukuru Mungu anakuwazia mema kwa utukufu wake. Yaani wewe mwenyewe umejikataa, sasa nani atakukubali sasa? Hivi mtu kama unajikataa wewe mwenyewe, unajiona ufai, unajiona umeshindwa, unajiona hivi, nani atakaye kukubali? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kujisifia yeye mwenyewe. Sasa nikawa namwambia Happy, wewe unajisifia mwenyewe, siwache watu wakusifia. Akaniambia, nikisubiri kusifiwa Frida nitangoja sana. Yaani hata wewe Frida mwenyewe rafiki yangu nikisubiri unisifie nitangoja sana. Akawa anajikubali mwenyewe, anajiangalia, anasema I'm so beautiful. Anajitabiria, anajitamkia mambo mazuri. Akaniambia na kwenye maisha yangu mimi nitaolewa na mwanaume ninayempenda ambaye ni shombe shombe. Huwezi kuamini alikuwa kuja kuolewa na shombe shombe. Na sasa na mabinti zake wazuri tu wengine mpaka wameolewa. Lakini alijikubali, akajiwazia mema, akajitabiria mema, na mema yakamjia na akapata mema sawa sawa na vile Mungu alivyokuwa anamwazia mema. Kwa hiyo Mungu anakuwazia mema, jiwazie mema. Mungu.